Katika juhudi za kukabiliana na itikadi kali na imani potovu, kanisa la FPFK limeanzisha mradi wa kuhamasisha jamii kuhusu uhuru wa dini na imani. Mradi huo wa miaka 6 unafadhiliwa na shirika la kimataifa la msaada wa Denmark kwa lengo la kuheshimu, kulinda na kuboresha utangamano na uwiano wa dini na imani mbalimbali. Viongozi wa dini katika kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo ya siku 3 kuhusu jinsi ya kutekeleza mradi huo unaolenga jamii zinazoishi eneo la Pwani. Mradi huo pia unalenga kukabili masuala ya ukiukaji wa haki za kibinadamu.
And we believe the training that we have given to the TOTs will go a long way to be able to help the participants to be able to go out and sensitize the community on freedom of religion and belief. We believe there will be a lot of cohesion within the time of spreading this message of freedom of religion and belief.
Huu mradi umetuleta pamoja, tunaweza sasa kuongeleshana, tunaweza hata kukula pamoja bila tatizo lolote na bila kubaguana.
Ni mradi ambao umeleta mwelekeo kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana katika sehemu mbalimbali za imani, hasa hususan kama sisi Waislamu ulikuwa tunaona kama tukimwona mwenye imani nyingine tunamwona kwamba haelekei katika usawa wa dini.
Tumekuwa hapa kwa siku 3 na tumejifundisha mengi, na pia tumejifundisha kuwa sisi kama kina mama tuko na haki na tuko na haki pia ya kuabudu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za mbiu ya KTN Jumatatu ya leo. Ninasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji ninasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Uwiti. Tupatane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Endelea kutazama KTN.